Amesaidia kijana sana, tunamsifu.
Mimi kulingana na mimi amesaidia kijana.
Mtu mzuri.
Tuache kuweka vitu mingi kwa kila kitu. Amesaidia kijana, sahii mnamlaumu. Amepata nani, Eriko pia amepatia kijana motorbike, amemwekea.
Amemsupport.
So watu waache kusema eti oh, Obinna amesacrifice kijana, amemsacrifice aje?
Unajua sasa wanasema ati Shalkido hiyo piko ndo imemwekelea, ilimpeana kabisa kwanza hiyo pikipiki.
Sasa sijui kitu, sijui ni kama alikuwa amekunywa kidogo, lakini unajua ametoka show. Hauwezi jua, pengine alikuwa amekunywa kidogo, I don't know.
So Oga Obinna ni mtu mgenuine.
Hatutaki kujua kwa sababu hatujui vizuri, lakini so far tunaweza sema rest in peace.
Rest in peace. Amekufa,
By the hata mimi kwa maoni yangu Oga Obinna amesaidia sana huyo kijana, amesaidia huyo kijana. Poza poza Safara Gathimiti hapa manze, na tuko na wasanii na place ni Kenya National Theatre. Mkoaje wasanii?
Kupoa.
So kuna issue yenye imetokea hapa, gari ya Obinna iko na number plate ya 666, ni ya shaitani, ni ya Illuminati. Nyinyi maoni yenu ni gani?
Obinna ni mtu mzuri, hata gari yake ni nzuri sana.
Aha.
Kwanza ni ya white, ni nzuri sana.
Wewe unadhani hiyo number plate?
Wewe umevaa red, wewe ni mganga.
Eh?
Wewe umevaa red, wewe ni mganga.
Mimi si mganga.
Bas, gari ni gari.
So mnataka kusema hiyo number plate juu Wakenya wengi wamemsurubisha sana akisema ni ya Illuminati.
Oga Obinna ni mzuri.
Oga Obinna ako sawa, amesaidia kijana.
Ako sawa. Amesaidia kijana sana, tunamsifu.
Mimi kulingana na mimi amesaidia kijana.
Mtu mzuri.
Tuache kuweka vitu mingi kwa kila kitu. Amesaidia kijana, sahii mnamlaumu. Amepata nani, Eriko pia amepatia kijana motorbike, amemwekea.
Amemsupport.
So watu waache kusema eti oh, Obinna amesacrifice kijana, amemsacrifice aje?
Unajua sasa wanasema ati Shalkido hiyo piko ndo imemwekelea, ilimpeana kabisa kwanza hiyo pikipiki.
Sasa sijui kitu, sijui ni kama alikuwa amekunywa kidogo, lakini unajua ametoka show. Hauwezi jua, pengine alikuwa amekunywa kidogo, I don't know.
So Oga Obinna ni mtu mgenuine.
Hatutaki kujua kwa sababu hatujui vizuri, lakini so far tunaweza sema rest in peace.
Rest in peace. Amekufa,
By the hata mimi kwa maoni yangu Oga Obinna amesaidia sana huyo kijana, amesaidia huyo kijana juu huyo kijana alikuwa analilia wasanii wengi na mapolitician wenye alibelieve wanaweza msupport na hawakumsupportigi, lakini Obinna akamsupport, Eriko akamsupport. So yenye Shalkido rest well in peace manzi.
Kuna mtu alikuwa anasema eti angewekwa ati kuna mtu tu alikuwa na argue anasema eti angewekwa kwa ati Obinna mbona hakumweka kwa ile Range Rover yake, ati alikuwa anajua ni usiku angemweka kwa Range Rover yake. I think that reasoning si nani. What if wanasema what if
Aha. Aha.
Obinna angemchukua amweke kwa hiyo SUV, alafu kitu itokee na Obinna akuwe hai, of which sisemi hivyo ifanyike, si ndio?
Aha.
Ingetokea kitu kama hiyo wangesema nini? Si wangesema sasa amemsacrifice vizuri, si ni kweli?
Enyewe hiyo
Ingekuwa mbaya, si unasikia? Angechukua amweke kwa gari yake alafu waende, si unaona ingekuwa mbaya pia kidogo.
ingekuwa mbaya manzi.
Man.
Lakini unajua mpaka Obinna imefika mahali amesema hatasaidia Kenyans tena. Juu hiyo kitu yenye imehappen. Sasa wewe nyinyi mnaweza taka Obinna aendelee na hiyo charity work yake ya kusaidia wasanii ama awache, juu hata yeye amequit, ni kama ana quit.
Mimi naweza mwambia asichoke kusaidia watu, aendelee tu kusaidia watu juu usichoke kusaidia watu. Watu unaua hata ikifanyika nini watu wataongea tu, unaona? So aendelee tu kusaidia watu, asichoke kusaidia watu.
Kabisa kabisa.
Tusichoke kutenda vitu mzuri mzuri, asaidie tu watu. Tunasema RIP Shalkido, Mungu ailaze.
Lakini kama wasanii niwaulize tu swali moja, si wewe ni msanii? Kuna hawa wasee wenye walikuwa wamesign Shalkido wa ngoma. Ngoma zake si nyingi YouTube zinatoka pale lebo ya ngoma. Mumeona kama ngoma imekam kusupport bari ya Shalkido nyinyi mahali? Kuna mahali mmesikia ngoma wamekam kusupport Shalkido?
Wasanii ama
Hiyo kampuni as in artist Wanasainigi under hii lebo ya ngoma. Unacheki kwa YouTube ngoma zao zikitokea pale chini kuna kuwa na karibu kameandikwa ngoma, si mnaonaga? Kwa nini hawa wasanii, kwa nini hiyo lebo sijione kikam kusupport huyu msanii na yet hizo ngoma mingi zao huko ndiko zilikuwa zimesupport zimesainiwa? Wewe unafikiria ni nini?
Maybe unajua, maybe huwezi sema wamsupport. Unajua kuna watu wana support lakini msaada, unajua kuna watu wanatoa msaada nyuma ya curtain, so huwezi sema hajawasaidia. Unajua kuna watu wanasaidia lakini hawa film kama vile una shoot, unaelewa? Haimaanishi eti watu hawasaidii. Kuna watu wanasaidia, kuna watu pia wamesaidia huyo Shalkido na pengine hatuwajui, unaelewa? So kuna watu wanatoa msaada zao, so far hatuwezi sema eti hajasaidia. Si lazima eti wa support na nani, wanaweza kuwa wamepatiana kitu. Tunasema tunaambia Obinna next time I think wakifanya kusaidia watu, hiyo kurecord record ndio huwa inaleta hii issue mingi. Hiyo kurecord, ukisaidia mtu umerecord nini ndio inaleta hii issue, unaelewa?
We?
Tupunguze yani, hata kama wewe ni content creator punguza kurecord record yani.
Lakini unajua bado kurecord inaonyesha sometimes hata kamera ni mzuri juu iko na evidence ulisaidia huyo msanii wakati alikuwa in need. Kama juu saa hizi tukiangalia Shalkido kuna clips nyingi sana zilikuwa zina trend sana akilala nje, amefungiwa hao, na tuna clips za kina Eric Omondi wakimtoa kwa hiyo shida akitoa mpaka shukrani. So mimi nadhani kamera bado ni kitu fiti wakati una support.
Ni kitu fit, lakini pia iko na maafa zake. Si unaona maafa zake ni nini? Watu watakwambia oh, ulifanya hivi, ulifanya vile. Ingekuwa ametoa msaada wake pengine nyuma ya tent, ingekuwa imefika hapa, au amemsacrifice, amefanya juu. Si Obinna peke yake amemsaidia, kuna watu wamemsaidia wengine hata hatujui pengine, unaona? Kuna watu huwa wanasaidia, si haimaanishi eti watu wana record content creators peke yake ndo wanasaidia. Kuna watu wanasaidia lakini hawarecord kabisa, unaelewa?
Chini.
So kama una record ukisaidiana pia expect kitu kama hiyo
Expect negativity.
negativity, vitu kama hizo, lazima ukuwe na hiyo tenacity ya kubeba hiyo kitu, unaelewa? So hivyo ndo mimi naweza sema, lakini si eti amefanya kitu mbaya, amemsaidia. Hatuna ushahidi hizo vitu zenye zinasemekana oh nini ati angembeba kwa nini, lakini mimi kwa so far naweza sema amemsaidia.
Haya, na wewe nikuulize, kwa hii gari ya Obinna yenye ina trend, juu naona wewe ni wewe uko na ujuzi ya kukua, wewe ni reporter, si ndio? Wewe uko na kwanza channel yako inajiitaje?
Mi ni maoni tu napatia.
Wase waingia hapo wa nini?
Mimi natoa tu nani, yani take yangu, unaelewa? Inaweza kuwa siko sawa kulingana na mtu mwingine, but that is what na think, unaona? Kuna mtu akona maoni tofauti of which ni sawa, lakini mimi niangalia take yangu ni hiyo hiyo argument ya sijui Obinna angemweka kwa gari yake amkuji akuje naye na ako na motorbike.
Maoni tofauti.
Obinna alionyesha kweli wakitoka, ilikuwa uliangalia video, wakitoka hata kwa petrol station amemwekea mafuta, walikuwa nyuma yake wanamfuata.
Nilicheki hiyo video akimwekea full tank.
Yes, full time. So hiyo mbwembwe mbwembwe nyingi tuungane tu tumpatie ndugu yetu a nice send off.
Haya.
Tuache hizi vitu mingi kwa mitandao.
Na nikuulize kama Blow, si wewe ni mse umeona vile industry ya Kenya vile iko, vile inaendelea. Kwa nini unacheki hakuna kikundi ya Gengeton iko successful, imekuwa successful tangu Gengeton hit na itrend? Hakuna msanii wa Gengeton nimeona clue yao imekuwa successful. Watu wamekuja wame break up na ukicheki wengi wanaenda kufa na madepression. Unafikiria ni nini? No, ni ngoli inaingilia wapi?
I think mi siwezi sema nani ati wote.
Mhm.
Kuna watu wanafanya vizuri kwa Gengeton.
Sasa nilikuwa nataka sasa kuenda
Mhm.
Kwa magengeton kuna watu wanafanya vizuri kina nani?
nishuke ya hiyo jua.
Kuna watu wengi wanafanya vizuri kwa Gengeton.
Unaje?
Bado wame survive kama yule anaitwa nani? Sijui X-Ray au sijui mtu
Exley.
Naweza panda hivyo
kama Odi wa Murang'a.
Eh.
Unaona kina Odi wa Murang'a bado wame survive.
au nichukue
Unaona?
Uh-huh.
So mi I think ni venye decision making venye wanafanya Wanafanya maamuzi kutumia doo yao, unaelewa?
nishuka nimekaa nichukue hizo viatu. Wapi? Place fulani.
So ni kama management tu ya do yako. Pesa iko lakini
I think saa wengine pia pressure, vitu kama hivyo, I don't know, lakini sana sana unajua vijana huwa tunasahau. Vijana huwa tunasahau sana, tunapata pesa tunasahau kidogo, unaona? So unapata pengine pia pressure nini, unapata by the time una realize juu unajua ukikuwa kwa music ama kwa content creation sio utakuwa kwa peak kila time. Sana sana music industry unafika, kuna wengine wanatokelezea, inamaanisha nyinyi mnarudi chini kidogo. Sasa una survive vipi?
So lazima ujue kujimanage kama msanii.
Ukuwe na biashara. Unajua mziki, biashara ya mziki pesa yake iko mbali kidogo. So ukikuwa na pale unauza vitu zingine, yaani ukuwe na kama yes.
Many incomes.
Pata ile pesa una invest kwa vitu zingine, unaona, unapata uko na si mziki peke yake unategemea.
Wago.
Juu mziki saa ingine unakosa show nini nini, lakini ukikuwa na kabiashara kingine ukipata pesa, ukiwa peak unapata si depression mostly. Hii kitu inaitwa depression nipata ni pesa mtu hana, unaelewa?
Oh, pesa ndio inakamina katika.
Yes, mostly ukichunguza hata wewe mwenyewe unajua hao watu wote unapata wako depressed nini, ukichunguza ni ngumu kupata mtu ako na pesa lakini ako na depression, ni ngumu. Mostly hao wako na pattern fulani, unapata mtu hana pesa ndio maana ako depressed, si kweli? Ni pesa yani, unapata juu ukipata ni watu wachache sana unapata mtu ako depressed na ako na pesa, unaelewa? Ama ushaipata hiyo scenario?
Haya.
Ni watu wachache, kama wako ni one out of a million.
Wagwan.
Yes bro.
Wazi wazi maoni ya wasanii na tuko place singine Kenya National Theatre.